Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Masasi Mjini, ndugu Geoffrey Elphonce Mwambe, kata ya Napupa ni miongoni mwa kata 14 zilizopo kati ya halmashauri ya mji Masasi. Kata ya Napupa kupitia halmashauri na serikali kuu wametekeleza mradi wa zahanati ya kata ya Napupa. Mradi huu wa ujenzi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 160 kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri wamechangia milioni 7,500,000 kwa ajili ya ununuzi wa eneo. Serikali kuu imetoa fedha shilingi milioni 150 kwa ajili ya kutekeleza huu mradi, na wananchi wamechangia shilingi milioni 2,500,000 kwa kupushi nguvu za wananchi kwa ajili ya kusafisha eneo na kuweka mazingira sawa hadi tunafanikisha huu mradi. Hali ya mradi, jengo la huduma kwa wagonjwa wa nje OPD limekamilika kama tunavyoliona hivi.
Mheshimiwa Mbunge, kwa sasa halmashauri yetu inavyo vituo vya kutolea huduma za afya vinavyofanya kazi 23. Kwa hiyo kuzinduliwa kwa zahanati hii tunakwenda kufikisha sasa jumla ya vituo 24. Lakini miongoni mwake sasa vituo vya serikali vipo 12. Maanake tunapofungua hiki vinafika 13 na vituo binafsi tunavyo 11 pamoja na tuna zahanati ya taasisi ya dini ambayo ni Mtandi. Miongoni mwake tuna hospitali moja, tuna vituo vya afya vinne ambapo vituo vya afya viwili ni vya serikali na viwili ni vya watu binafsi, zinazobaki ni zahanati. Kwa hiyo kufunguliwa kwa zahanati hii kama nilivyotangulia kusema, tunakwenda sasa kufikisha jumla ya vituo 24. Zahanati yetu inatarajiwa kuhudumia baadhi ya wananchi kutoka kwenye kata hii ya Napupa. Nasema ni baadhi kwa sababu sasa kata hii inakwenda kufikisha zahanati mbili. Tunayo zahanati ya Silabu pale na hii ya Napupa. Kwa hiyo zahanati hii itahudumia wananchi kutoka mtaa wa Napupa yenyewe pamoja na Chiwisi na wananchi wengine kutoka maeneo jirani. Na kwa makadirio kulingana na sensa ya watu na makazi, watu watakao kuwa wanahudumiwa hapa ni watu takriban 1219. Lakini sisi huwa hatuna mipaka mheshimiwa. Mwananchi yote atakayekuja au anatoka Marika, anatoka wapi atahudumiwa. Huduma zetu huwa ni huru. Kufunguliwa kwa zahanati hii, sisi kama ofisi ya mganga mkuu tumejipanga, nadhani umeona watumishi tumeshaleta, lakini katika mwaka wa fedha 23/24 tulitenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya zahanati hii. Tulitenga milioni 50 ambazo zilikuwa ni fedha kutoka serikali kuu. Fedha hizi tayari zote zimelipwa bohari ya dawa Mtwara na tumeanza kupokea vifaa ambavyo vinakuja kwa awamu. Mpaka leo hii tunapoongea tumepokea vifaa vyenye thamani ya milioni 18,113,219 na senti 11. Na vifaa hivi utaviona vipo ndani humu, vingine vimeshafungwa tayari.
Lakini kwa leo hii nafurahi tumekamilisha, Mungu amesaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nianze kuwashukuru wananchi wa kata Napupa. Wakati tunaanza mradi tulikuwa na mikorosho mingi sana hapa. Tukapiga harambee, kwa kweli tupata wananchi wengi sana walihamasika. Tukang'oa mikorosho ilifungana kama ulivyoona kule juu. Tukaing'oa mikorosho tukaweka eneo safi na mradi hatimaye ukaanza. Lakini katikati hapa kidogo ulisuasua kama alivyoeleza mtendaji katika taarifa yake. Lakini cha msingi kabisa naweza niseme labda ukweli. Nimshukuru mkurugenzi Bichabu ambaye amekuja sasa hivi kwa kusimamia miradi viporo. Katikati hapa kidogo, kama mheshimiwa mbunge wewe mwenyewe shahidi, kulikuwa na miradi mingi ambayo ni viporo ilikuwa haiishi. Lakini amekuja mkurugenzi huyu, miradi mingi sasa imeisha kwa wakati. Mimi ni mkweli, tumepata mkurugenzi kwa miaka hii hakuna kama huyu. Maana ile ilivyoingia ilikuwa mifumo ilikuwa kidogo inaleta shida, imefungwa na anahangaika na huko kukopa vifaa na nini ili mradi uishe kwa wakati. Na hatimaye leo tumefanikiwa hiyo. Lakini pili ni kushukuru wewe kwa kuforce pale pesa pale palipokwama ili mradi uishe, na kweli yeye alikuja wakati wa kipindi hiki hapa. Lakini la zaidi pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yule mama kwa kipindi chake hiki sijawahi kuona jinsi pesa miradi mbalimbali ambayo anatuletea kwa kipindi chake yeye kwa ndani ya miaka 3 hii. Kwa kweli mama anaweza.
Lazima tuseme ukweli. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaeleza wananchi ukweli kabisa. Mheshimiwa Rais kwa kweli anapotuletea pesa za miradi mbalimbali hajapata kutokea. Lakini pia jinsi Mheshimiwa Geoffrey Mwambe vile vile anavyosimamia miradi yetu na kupushi kule pesa hajapata kutokea. Lakini pia lazima mimi nisijiweke pembeni. Bila kusimamia mimi mwenyewe kufikia hatua hii hapa singefikia. Lazima na mimi nipe sifa zangu. Napupa safi.
Mheshimiwa mbunge kwa jimbo la Masasi, kata zake zote 14 amehakikisha miradi ya maendeleo inapatikana kwa wakati, hususan zahanati, shule na barabara. Mabadiliko haya hakuna mwingine aliyeweza kuyabadilisha zaidi ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Masasi. Lakini hakukamilisha yeye kama yeye peke yake, akishirikiana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa maana changamoto alikuwa anazipeleka kwa Samia Suluhu Hassan, mama anasema mwanangu usipate shida, ngoja nikupatie mafungo ya pesa ili ukatekeleze kwenye jimbo lako. Mama Samia oye! Mwambe oye! Nachunga safi! Na baraza la madiwani wa mji wa Masasi safi!
Mheshimiwa Mbunge, kwanza ni kushukuru. Nadhani kabla sijaonana na mtu yote wa Masasi, tulikutana na wewe Dar es Salaam kipindi nakuja kuripoti. Moja ya vitu ulivyoniambia ilikuwa ni zahanati. Ulisema kwamba ukifika kuna fedha itaingia kwa ajili ya umaliziaji. Kwa mkurugenzi, naomba uisimamie hiyo zahanati ikamilike. Na kweli nilipofika tu haikupita wiki mbili, milioni 50 ikawa imeingia kwenye akaunti. Sasa kwa bahati mbaya, unakumbuka iliingia alafu mfumo ukawa umezuiwa. Kwa hiyo hela imekaa zaidi ya miezi 6 tunashindwa kuitumia. Kwa hiyo ikabidi tuanze kukopa kwa wazabuni. Watendaji wa mitaa hii wanafahamu tulivyokuwa tunahangaika nao, na mheshimiwa diwani anafahamu. Tulikuwa tunakopa mbalimbali kwa wazabuni kwamba tutawalipa. Kwa hiyo hatimaye tumefikisha hapo ilipofika, leo tunazindua. Lililobaki sasa ni sisi watendaji sasa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma iliyo bora. Mimi huwa nakaa sana na watu wangu hawa na nitaendelea kuwatembelea kwamba tunahitaji kutoa huduma kwa wananchi. Hamna namna yoyote ile ambayo tunaweza tukaifanya tofauti na kutoa huduma. Mshahara wote unaoingia unatokana na wananchi hawa. Kwa hiyo sasa lazima tuwahudumie kwa unyenyekevu. Kwa tutajitahidi sana, nimeshafanya vikao kwenye baadhi ya hospitali zangu, tutajitahidi sana huduma zinazotolewa ziendane na mahala husika. Sio mwananchi anakuja anauliza swali anaanza kupokewa. Huo sio utaratibu. Na kama likitokea hilo, ninaomba waje moja kwa moja ofisini kwangu. Tutaweka boksi la maoni hapa ambalo funguo nataka sasa nikae nazo mwenyewe, ili mimi nitakuwa na mtuma nayejisikia mimi, ili kusudi asenda akachakachua maoni.
Sisi kama wana Masasi bado tutaendelea kukutanguliza mbele, kwa sababu tunaamini muda wote tuliokuwa ni tatizo kama madiwani, waheshimiwa Nachunga na sisi kusema kwa ajili ya matatizo ya wananchi wetu tulikuwa tunasema, ila shida ilikuwa ni mtu gani anakuwa daraja baina ya halmashauri na serikali kuu, na kwa hili ndo tumefanikisha kwa vitendo, kwa sababu hatuna uwezo wa kuiandika miradi yako yote uliyotekeleza ya kuisimamia, kwa sababu tayari ni mingi zaidi ya maelezo.
Mkurugenzi wa halmashauri jembe kabisa. Nimefurahi hapa kuona kwamba katika gharama zetu za kumalizia mradi huu kuna shilingi kama milioni 2.5 milioni ambayo ni kujitolea kwa wananchi wa eneo hili kwenye usafi na mpaka baadaye ulinzi ambao kwa kweli hauwezi kuwekea kwenye gharama. Mmekuwa mkilinda mali za hapa. Sijasikia mimi wizi mkubwa ambao ulikuwa unafanyika hapa. Kwa hiyo ni juhudi zenu, kwa sababu mlikuwa mnaonyesha kwamba mna kiu kweli ya kuweza kupata huduma ya afya. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashukuru, kuwapongeza sana na niwatakie kila laheri sana sana katika matumizi ya zahanati yetu. Ninaamini tutapata huduma bora bora kabisa kama ambavyo tunatazamia sisi watu wa Masasi, lakini pia na ilani ya CCM inavyotaka katika kutoa huduma bora kwa wananchi wetu.